Maneno makali hivyo, tulirekodi haya, sikiliza mwenyewe. Jamani, hii mbolea ya wapi? Mbona uchafu mtupu? Alikuwa anaongea kwa nini? Ndivyo moyo wake ulivyo, amejaa uovu na ndivyo atakavyoongea. Kwa hivyo ukiwa umejaa uovu utaongea vile ulivyo. Nikaingia kanisa moja kule Musoma. Unajua kuna watu hawapendi, hawajui unyenyekevu ni nini. Bwana akanishtua. Unajua kuna wakati Bwana anatushtua watumishi wake. Tukiwa tumeingia kanisani, mama mmoja alikuwa amekaa hapo, mtu mzima ana miaka 50 na. Lakini usikize nilichomwambia, nikamwambia mama, rekebisha njia zako. Kuna watu wengine hawana unyenyekevu hata chembe, hata DNA kidogo tu ya unyenyekevu hawana. Akarusha maneno akiwa amekaa. Kwani mtumishi wa Mungu, nakumbuka niko ibadani na nataka nihubiri. Kwani mtumishi wa Mungu umeniona mimi ni mzinzi, umeniona mimi mwasherati? Kumbe anataja mambo yaliyomo ndani yake. Haujanielewa mpaka hapa, haujanielewa mpaka hapa. Yaani mchokonoe utasikia. Unaelewa? Kumbe wewe ni mwizi. Kumbe wewe mchawi. Kumbe wewe ni kahaba. Yaani anayasema yote yaliyomo. Hakuna kitu kinatoka, yaani lazima kitoke humo kilivyo na kize kizima kizima. Alipomaliza kuongea nikamwambia, mama, sikiliza, sikutaka kubishana na wewe. Maana ningetaka kukuumbua ningekuumbua. Lakini Bwana ameniambia kwa hekima, tengeneza njia zako. Si ujumbe mzuri huo? Kuna haja ya kwanza kusema wewe ni mwasherati? Kwa nini unasema? Maana yake unafanya hayo. Hata usiposema amen utasema kesho nikishaondoka hapa. Haya mambo mengine bwana. Unakuta mtu anaanza kuongea kila kitu, unajua, kwani mimi. Tulia, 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 ongea kwa utaratibu. Usije ukajiumbua. Sasa kumbe anaongea hayo ndio anayafanya miaka 50 na. Kesho nimesafiri Musoma, nimekuja Mwanza. Nilipofika Mwanza kesho yake pastor akanipigia simu jioni. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Amen. Alafu sasa unajua kuna watumishi wa Mungu wengine wanijaliwa. Mimi ni nabii wa Bwana. Naweza ukaja kwangu kuongea na mimi alafu nikafungua Biblia. Mimi sina mafunuo sana. Alinipa unabii wa neno. Naanza kukuambia neno na kusomea mpaka mwisho, alafu nakwambia hii ni ya kwako. Ukakosea njia ukafa, usinilaumu. Kwa sababu aliniambia nikwambie. Na sitakwambia nimefunuliwa usiku. Sidhani kama nimefanya hiyo kwa watu duniani hapa. Alinipa unabii wa neno. Kwa hivyo hata hapa niko kwenye huduma ya nabii hapa EAGT Njombe. Maana siwajui mnavyoishi, sijui. Na mimi siongei na watu kuwauliza mnaishije hapa. Hapa nimekuja kufanya kazi ya unabii. Nikitoka hapa mtajua wenyewe. Ndio nimekuja kumaliza kazi yangu. Kwa hivyo huwezi kusema kama unajua nina masomo mengi kwenye kompyuta. Mungu akaniambia masomo haya yote nina masomo ibada katika mbingu, ibada katika, yaani ni vitu vingi. Akaniambia hili somo la nguvu ya ulimi ndio peleka Njombe muda huu, peleka Njombe EAGT. Sasa wakileta ya kwako utajua. Mama yule ati usiku, jioni hiyo usiku huo, pastor ananiambia kwamba amekatwa ngeo kutoka huku juu, ameshona nyuzi 10 kwa sababu ya kupatikana kwenye nyumba ya mwanaume mwingine na mke wake, akafumaniwa, akakatwa kichwa hapa. Jioni ya kesho yake akakatwa kichwa. Ameshona nyuzi hapa 10. Nini maana yake? Alitoa yaliyo katika moyo wake na ndivyo alivyo. Yes, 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 yes. Katika wingi wa maneno yako ndivyo ulivyo. Wangapi mnanikubali katika hilo? Hata msipokubali, ni neno la Kristo, ni neno la Mungu. Kama wewe unamchukia huyo ndugu, sawa? Ukifungua kinywa na una uchungu naye, una hasira naye, unamchukia na una wivu naye, maneno yako yatatuonyesha kwamba ndivyo ilivyo. Mshangilieni aliyesema yes. Mshangilieni aliyesema yes. Mshangilieni. Kwa hivyo ukitaka kumweza mtu, chukua mandazi na chai, mtege tu, si ndio? Unamtega kidogo, weka hapo mandazi na chai na ile keki ya Njombe ile ya kisasa, alafu mwanze kunywa mkiongea. Urekodi usikilizie. Utasikia anachokiongea inaonyesha kuna wapendwa hawataki kanisani hapo. Hawataki kabisa, hawataki. Na amesha wanawa, ila tu wapo kwa sababu ya Yesu. Hii inaitwa moyo wake.
Hebu muangalie mwenzako, mwambie kweli tumepatikana. Kweli. Leo tulishapatikana hapa, hakuna kukwepa. Hii darasa ni gumu. Na hata kama mtu anampenda mtu moyoni mwake, utasikia anavyoongea kumuhusu. Yaani Pastor Notfree, I say, yani ile mtumishi kwa kweli. Yani unajua, yani kwanza unajua yani alipokuwa kanisa, yani unasikia maneno yake unajua huyu Pastor Notfree anampenda. Moyo unaongea kitu fulani, unasikia yes, yanatoka. Na yanatoki hapa, yanatoka ndani, mirija ya ndani, ile mishipa ya kina, ile mifumo ya ndani, ile mifumo ya moyo inatoka, inatoka. Kwa hivyo ukitaka kumjua mtu, jua na maongezi yake. Na ukitaka kujua mke wako siku hizi hakupendi, sikia anavyoongea. Mbona hamjasema amen hapa? Maana alishaivunja ndoa ila tu hajasema ameivunja. Wanandoa wameshtuka karibu watoke kwenye viti. Hii ni kazi. Hata mume wako kama ashakunawa na alishakurudisha kwao ila upo kwake. Unaona anavyoongea. Unajua tu alishakuhamisha akakurudisha ila tu kwa sababu inasema isifunguliwe na mtu umekaa hapo. Kuna maneno yanaonyesha kabisa alishakuondoa kwenye ndoa na haupo. Yaani hata maneno yenyewe hayana faraja, hayana kutia nguvu, hayana kuhimiza, hayana kusapoti maono, hakuna chochote. Unajua hii style huyu kashahama kwenye ndoa ila tu bado amejifungia muda. Wanandoa semeni amen. Kwa hivyo mtabadilika. Mtakase mioyo mwanze kuongea vizuri. Angalau hiyo mtu atiwe moyo kwamba bado upo kwake. Yaani bado uko kwake na wewe ni mke wake. Angalau atiwe moyo. Maana wazee wanakufa na pressure sana siku hizi. Ndio maana wajane ni wengi. Niliona hata sensa ya Tanzania inaonyesha kwamba wanawake tuache tu. Nafikiri mnaelewa haya mambo. Na ukitembea unakuta wajane wengi, wazee walishakufa. Aliongeleshwa mara kadhaa mara kadhaa na wanaume hawawezi kuhimili kudharauliwa na hii kesi ya kuachwa lakini huko ndani. Wanaumia alafu wanajifia wenyewe, anakufa tu polepole. Siku moja anakuambia nasikia kifua kimebana, nipelekeni pale hospitali tuone kama naweza nikarudi. Ukifikisha huko wanakuambia gone case, hayupo. Unaanza kuwa mjane na unatafuta kuolewa tena. Haukujua hii kesi ni wewe mwenyewe umeileta. Kuna mambo ulizungumza, unaonaje mtu akakwambia yani afadhali ningeolewa kwingine? Kwa maana yake hajaolewa hapa. Ai, mbona hawajanielewa watumishi wa Bwana hao? Na unajua nitawachapa, mko rohoni sana. Yaani ina maana anakumbuka boyfriend wa form 6. Mimi hapa hamna kitu. Hamna kitu hapa wewe hata ukimwambia baby hata sweet sweet what, hakuna kitu sweet what wala baby. Kashaondoka humo hayumo. Wangapi mtatubu kuanzia leo? Turudi tu kwenye mstari. Bwana atakase mioyo yenu. Na vizuri kumwambia Mungu kila jambo lisilokupendeza moyoni mwangu litoe, litoe, litoe Bwana, litoe Bwana. Daudi akasema kila njia isiyoenda uzimani, Bwana iondoe ndani yangu, nitakase. Kwa sababu na hayo pia ni makosa. Unaishije na mtu ambaye umeshamtelekeza na unaishi naye ndani? Yaani ningejua ningemuoa yule dada ambaye tulikuwa naye kwenye kasweta zamani. Huyu, yani huyu ameshanichosha. Kwa maana halisi mdada unaishi hapo lakini kesi ni ngumu. Kesi ni ngumu. Ni vile amezuiliwa kuua kanisani, angekuua. Ni vile amezuiliwa, yani amezuiliwa mambo mengi kwa sababu ya injili ya kanisani. La sivyo angekuwa ameshakufuta. Basi moyo wake unaonyesha kwamba huyu mtu alishakutelekeza. Ila katika mwili hajakutelekeza, ni katika roho ameshakumaliza. Na ndio utasikia unasema I love you, haingii. Baby haiendi. Dear haipo. Inabaki mama fulani, Mama Francis, Mama John, mama. Mbona hamna tuelewani hapa? Mimi nina mchungaji mmoja wa EAGT, ni mchungaji peke yake kwenye ukoo wa kina marehemu Nyerere kule Butiama. Ni mzee sana na miaka 80 na. Yaani mpaka leo na umri walionao ukiwakuta kama watoto kwenye ndoa. Dia dia, wale wanachezeana kama dia dia mpaka uzeeni. Mpaka nauliza hawa watu nao walikunywa dawa ya wapi hii? Kumbe ni dawa ya Yesu.
Yaani wengine hapo ukiingia hata ndani tu unamwangalia mume wako alivyo unasema imeshaanza kuzeeka hii, imeshaanza. Sasa hata maneno yako yataonyesha kwamba hili ulishaliondoa, lizee liende hili. Na ukipewa nafasi unachepuka. Hii ndio kesi ya Tanzania. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hivyo ukirudi nyumbani angalia mzee anavyoongea, utajua ameshakuondoa au upo. Mkikorofishana kidogo utasikia anavyoongea. Yaani ukishakuta kwenye makosa anaongea nini? Yaani afadhali ningeishi peke yangu. Peke yangu tena. Na hapo unaishi na nani? Na wewe na peke yangu. Ina maana hawahitaji ninyi wote na mtoto. Na unajuaje? Kwa maneno yake. Yes. Mtumishi wa Mungu amesema I say, hebu shangilieni, amesema I say, yani ameelewa. Sema kumbe. Ndio maana hata maombi kwenye ndoa mkianza kuomba mnaona maruerue. Yaani mkishikana pale wewe mtoto na mama na watoto mkianza kusema muomba Baba kwa jina la Yesu, mnaona maruerue, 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 mnaona maruerue yanazunguka hapa. Maana hii ndoa ilishavunjwa siku nyingi. Na watoto hao walishafukuzwa. Ni vile tu wanaishi hapa kwa sababu baba yao yuko na jina lipo. Naitwa Francis na huyu ni Francis. Hiyo tu kinawafanya wakae hapa. La sivyo hii nyumba ilishaharibika yote. Hakuna mtu hapa. Hakuna kitu hapa. Na ukitaka kujua mtoto wako naye hayupo na wewe na hakupendi, mtoto wako uliyemzaa, utasikia anavyoongea. Na ndio maana unaambiwa usikae na watoto wako kuwaambia kinyume na baba yao. Kwa sababu watoto wataanza kuongea vitu ambavyo havieleweki. Na watajiokotea laana kwa mzee. Mzee akikasirika anawarushia. Anasema nawapakizia wapumbavu ninyi. Ameshawamaliza. Kwa sababu ulikuwa unakaa na baba unawaambia mambo ya mama, mama unakaa na watoto unawaambia mambo ya baba yao, unawaeleza vitu vya ndani, vitu vibaya. Wakishasikia wakajaa, wakamchukia baba yao, wataanza kuongea. Utasikia wameanza kuongea kwa watu wengine, baba yetu yuko hivi. Nini maana yake? Moyo wao una chuki juu ya mzazi aliyewazaa. Jesus, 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 Jesus. Na hii inaleta laana. Na wewe baba usimchukue kijana wako au binti ukaongea naye kinyume na mke wako. Ile roho ikisha komaa ndani yao wataongea mambo mabaya kuhusu mama yao, na mama yao ataweza kuwalaani. Akishakasirika na kulia anasema mbona wanadharau watoto? Wameshawamaliza. Sio lazima, unajua mama akishalia amekumaliza. Mbona hamsemi amen? Hao watu bwana, unajua watu wako rohoni kuliko maelezo. Mnaenda mbingu ya nani sasa? Mama akishalia amemaliza kazi yake. Kama alikuwa anakutoa kwenye tumbo mpaka anang'ata meno, ameshamaliza kazi. Maumivu yote haya, alafu unanidharau mimi. Akilia tu akapangusa, alafu asiongee, amemaliza kazi yake. Maisha yatakugandea siku moja. Na utakuja kukumbuka mama ameshakufa. Hata msiponisema amini mtajua wenyewe. Hii ni kesi ambayo lazima muielewe. Niendelee niache? Unaona wanavyoniangalia wengine wao. Wanasema huyu mtumishi bwana achie tu hapa, maana hii kesi nzito hii. Hii kesi ni nzito, lakini lazima tuiamue leo. Na inaisha Jumapili jioni saa 12:30 ndio tunamaliza saa 12 Jumapili. Kesi iishe kabisa. Watu watakaswe. Na ndio nimekuambia mwambie Mungu akubatize kwa moto. Moto huwa haubakizi kitu. Unaunguza kila kitu kilicho kisicho sawa. Kila kitu kinaungua, kinatoka. Ukitoka hapo unasikia moyo ni safi, haleluya. Moyo ni safi, moyo ni safi, moyo ni safi. Haleluya. Moyo ni safi. Sasa umetakaswa. Kwa hivyo kwa maneno ya mtu utamjua namna alivyo muovu. Yangu inasema hivi, for out of the fullness, kutoka kwenye ujazo, the overflow, kule kufurika, the super abundance, kule kufurika sana kwa moyo, kinywa hunena. Kwa hivyo kilichoujaa moyo wako utaongea tu. 35. The good man from his inner good treasure things flings forth good things. Mtu mwema, unajua kuna watu wema. Sawa? Kuna watu na kuna watu wema. Vitu viwili tofauti. Mtu mwema Katika, anasema hazina ya ndani ya vitu vyema huwa anatoa mambo yaliyo mema. Hivyo ukiona mtu akiongea unatamani kumsikiliza, unatamani ukae naye, unatamani asihame, unatamani umfuge nyumbani kwako, ujue huyu mtu anaitwa mwema, ni mwema. Mambo yake mpaka unatamani uyalambe, hayajatoka mdomoni. Hebu nivizia, niachukulie hapo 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 hapo. Unatamani uyachukue mazima mazima mazima, ujue huyu mtu sio kinywa, ni moyo mwema, hazina njema ndani yake. Yes. Hata sisi wahubiri, kuna mhubiri anaweza akahubiri ukatamani utoke ibada hajamaliza. Maana hata usikii kitu chochote, unasikia kama ni matakataka anaongea tu vitu fulani. Hakujiandaa, hayuko vizuri na yeye, anaongea vitu havieleweki. Lakini kuna watu wakianza kufundisha wanaweza kusema hata mwaka ujao wafundishe mpaka tumalize mwaka mzima. Ni kwa sababu kuna kitu, hazina yake ni njema. Ndio maana wanasema roho njema ilikaa ndani ya Daniel. Excellent spirit ilikuwa ni roho njema. Na ndio maana Daniel hata baada ya watu kumtengenezea kikosi cha kumpinga na kufanya kwamba akamatwe atupe kwenye tundu la simba, Daniel hakuomba wafe. Number 1. Hakuwahi kusema wafe watu hawa kwa sababu wamefanya hivi. Hapana. Moyo wake alikuwa roho njema. Oh my God, roho njema, njema, roho njema, roho njema, my God. Ile roho njema, njema ilikuwa ndani ya Daniel tu. Daniel aliomba rehema kwa ajili ya watu wote nchi yake, ukoo, familia, yeye, Yerusalemu, kila mtu na taifa lake. Roho njema hiyo. Alafu Daniel hakuwatakia mabaya watu hao, pamoja na kupanga vitu vibaya kinyume chake. Wangapi mnaiweza hiyo? Watu wakupangie njama, wakuzunguke, wafanye hivi, halafu maombi yako yawe mazuri kwa ajili yao. Ni kesi nzito kwa watu hapa. Ni kesi ngumu. Watu watakwambia, yani wamenifanyia haya yote, alafu naniambia nifunge siku tatu niwaombee wabarikiwe. Sidhani kama ni kweli. Daniel aliweza. Kwa nini? Roho njema iliishi ndani ya Daniel. Good spirit. Naomba umwambie Bwana akupe roho njema. Roho njema. Ile roho njema itakusaidia. Itakusaidia. Bwana nipe roho njema. Roho isiyowatakia wenzangu mabaya. Roho ya kubariki. Ondoa roho ya kulaani ya bibi zangu waliokufa wakilaani watu. Unajua kuna watu wengine bibi zao walikufa wakilaani watu. Na umezaliwa na DNA ya kwao. Kwa hivyo na wewe unafanya kama yeye tu. Yeye alikufa akilaani watu, na wewe unalaani watu mpaka leo, na wewe ni binti. Ukifika mzee utalaani watu wangapi? Roho njema ilikuwa ndani ya Daniel. Yes, yes. Nafikiri tutapata ibada ya kuomba, si ndio? Tumwambie Bwana tunataka roho njema. Hii good spirit, roho njema mpaka watu watamani uishi kwao, ukae nao. Nanielewa vizuri? Mpaka waseme Bwana kwenye ukoo wetu tunamkatia kiwanja, si ndio? Tunampa na kiwanja aishi. Mbona hamjashangilia hapo? Yaani tunampa na kiwanja ajenge tu akae nasi hapa. Huyu mtu ana roho njema. Hazina yake ni njema. Na ukishaona watu wamekuchoka katika maongezi, maanake wamechoka hazina iliyo ndani yako. Ni hazina mbaya.
Amen.
Yes. Hey, ni vizuri ujichunguze, usijifanye malaika. Ndio maana baada umetoka nyumbani ukaja hapa, au kutoka mbinguni kuja ibada, umetoka nyumbani. Umekaa na watu ofisini, umekaa na watu nyumbani, uko kwenye ndoa, una watoto wako. Ina maana lazima ujichunguze. Kama watu wanashindwa kukaa na wewe namna ulivyo, oh, mwambie Mungu, nataka kubadilishiwa roho hii iliyoko sio, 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 sio. Mimi nakufundisha, kuna watu wanakwenda kwenye mkutano ya manabii, dada anataka aolewe, anakwenda anakunywa mafuta, anapakwa mpaka anakanyaga. Na siku hizi wanapaka watu uchi kabisa, wanawapaka hao manabii. Anataka aolewe, anakuja anajivalisha vizuri, anajikwatua, anakuja mpaka kwenye ibada za walokole aolewe. Hakuna mtu anamchagua hata kwa 0.1. Hakuna mtu anawaza habari yake. Anamaliza miaka anasema niende kwa nabii mwingine, anataka anaombewa. Kwa lugha rahisi, mwambieni huyo mapema na ujigundue. Nenda tu madhabahuni mwambie Bwana, sio shida yangu hii, ni roho inayofanya kazi ndani yangu. Hii ni roho, hii ni spirit. Siku ikitoka Utapata kwa haraka na utanyosha njia, utaenda kwenye maisha yako. Ni kwa sababu roho hiyo chafu inaweza kuzuia watu hata kukupenda. Hata wakaka wapo wa aina hiyo. Roho alionayo hawezi kuruhusu mdada hata kumpenda, hata kumsogelea. Haiwezekani. Mbona hamsemi amen? Nimewakosea? Mpaka itoke ihame. Alafu watu wanakukubali, wanasema ni mtumishi wa Jehova. Alafu mambo yanakwenda vizuri. Kwenye huduma ukitaka kupata kibali, tafuta roho njema kutoka kwa Bwana. Ndio kibali chako hicho. Ukiwa na roho njema watu watakupenda hata bila kuwaambia wakupende. Mbona hawezi? Basi naomba nihubiri kwa lugha ya kwenu hapa ili mnielewe. Nimesema hata kwenye huduma ukitaka watu wapende kazi ya huduma yako, namna ulivyoitwa na kutumika kwako, tafuta roho njema kutoka kwa Bwana. Wewe kazi yako ni kwa Mungu, alafu watu watakukubali. Watu watakupenda. Siwezi kuja hapa Njombe nianze kujinadi madhabahuni hapa na kujitangaza. Yaani unajua watu wa Njombe mwe mnanialika, ni ujinga na ni upumbavu. Hivyo hata leo nikimaliza hapa siwezi kuanza kusema jamani mkipenda mnialike tena, nimekosea njia. Ninyi mna roho wa Mungu, mnaelewa na mnasikia. Mkipenda nirudi mtasema jamani huyo aje tu. Maana inaitwa roho, roho njema. Kwa hiyo maisha ni kiroho. Life is spiritual. Maisha ni kiroho. Roho itendayo kazi ndani yako itakupa kibali au ikunyime kibali. Si mmenielewa kweli? Nimesema life is spiritual. Maisha ni kiroho. Ukitaka kuona kila mama hapa anakumbatia, anatamani ukae naye, roho inayofanya kazi ndani na maneno unayozungumza vinaungana pamoja, vinafanya watu wakukubali mioyoni mwao na wapende uwe nao, ukae nao, hawana shida na wewe, maana roho ni njema. Hasa ukiona watu wanaanza kutengea vikao na kusogea pembeni, wanaanza kusogea, ameshaingia, twende tu, twende huko. Tukaongelea nyuma ya choo, nyuma ya choo huko tukae. Jiangalie. Kesi imekupata hapa na roho, vitu viwili, maneno na hazina iliyomo inawasumbua. Na mimi wanaambia watu, unyenyekevu sio ujinga. Shuka mbele za Bwana ili watu wakukubali. Maana unaweza kukataa mpaka Yesu arudi. Mpaka Yesu anarudi, na shida sio ya kwao, ni roho. Hey, Jesus, Jesus, Jesus. Unajua sijui kwa nini naongea mambo mengi sijui, lakini ni Bwana anajua. Ni vizuri ujichunguze unapokaa na watu, wanakuitikia vipi?
Amen.
Wanakuelekeaje? Ukiona wanakugomea sana na ni watu wa Mungu wa kweli, kuna shida ya roho na hazina. Nikupe mfano. Kuna mchungaji mmoja alijichanganya. Pastor akaja kwangu, mtoto aliyezaliwa tu, ni mdogo, hajafika hata miezi 6. Lakini nafikiri Bwana alimwandaa kabla hata hajazaliwa. Sasa huyo pastor akaja. Kuna vitu nilikuwa nimemuonya kabisa, ni mchungaji nimemlea mwenyewe. Nikamwambia kuna kitu fulani hapa, pita hapa, pita, usifanye, usifanye. Sasa nimeshamwambia kila kitu. Akajikoroga, hakunisikiliza, akaenda akafanya hayo niliyomkataza. Amezunguka ameyafanya. Akaja kwangu siku moja ghafla akasema nimekuja huku Mwanza tukae tuongee, kuna mambo tunafuatilia huku Mwanza. Hayo anayofuatilia ndio nilimkataza. Akaja kwangu akafika. Akakabidhiwa mtoto, amshike tu. Mtoto alipiga kelele, alikataa kata kata. Nikamwangalia, sikuongea, nikanyamaza. Nikatafuta namna ya kumsaidia kwa sababu huwezi kumvamia mtumishi wa Mungu. Hauwezi, ni hekima kukosa hekima. Ibidi ninyamaze nisiongee chochote. Yaani akalazimishiwa ikagoma. Lakini kuna watu wengine wakija tu wapendwa, watu wa wapi, wakipewa anacheka, unajua watoto ni malaika, watoto wanakuwa kama malaika, wanaweza kusense kitu kibaya. Pastor, ikafika hiyo siku naona kama hajatulia, hana amani, anazunguka, anaenda anarudi. Nikasema, huyu mtu amekuwaje? Nikamuuliza swali, wewe Huyo mtu aliyekuita hapa Mwanza mnaendaje na yeye? Mimi siwaelewi, maana naona kama hujatulia. Kwanza una nauli ya kurudi ili nijue kama nimpe, kwa sababu sielewi anafanya nini. Tukaenda, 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 tukaenda. Nilipofika mahali nikaamua sasa nimsaidie kwa njia ya kunyooka. Baada ya hapo tumemaliza, mama akamchukua mtoto akakaa naye, maana alikuwa ameshindikana. Baada ya hapo mama alikuwa anasafiri kwenda mahali, akaenda akaniacha na mchungaji. Mchungaji huyo amefika mahali wakati kutaka kuaga aondoke, tukasimama kuomba. Tulipokuwa tunaomba nikafumba macho, kwa neema ya Mungu, Mungu unisaidia kuona rohoni. Wakati tunaomba nikaona kuna mapepo wamemzunguka papo, wameshika mpaka na fahamu zake. Wamemzunguka hivi alafu wameshika mpaka wamening'iniza fahamu zake, wameshika hivi. Na ni kwa sababu kuna kitu nilimkataza akaenda akakifanya, na nilimwambia hicho kitu sio sahihi. Sasa sikumwambia tena, tukamaliza hapo akaondoka. Tulipokuwa kwenye gari kupanda gari, nikamfikisha stendi nikamwambia, lakini pastor, ninaomba nikwambie, sipendi kuambatana na watu wanafiki. Nikamwambia tu hivyo. Nikamwambia hivi, huyo mtu ambaye ulikuja kwake Mwanza nilishakataza, huyo mtu sio sahihi, usikae naye, huyo mtu atakuvuruga. Na hapo ameshatapeli mpaka kanisa huyo mtu. Nikamwambia acha, watu wanafiki siwapendi kama huyo alivyofanya, ona sasa. Nikamwambia sipendi, alafu nikamwachia mkono akapanda gari. Anarudi kule alikoenda, akaenda kufanya maamuzi ya kujiua. Unajua ninyi mnasikia tu hadithi za huduma. Kuna mambo kwenye dunia hii. Mimi ilibidi nifuatilie usiku huo, nikapiga simu. Mimi nakesha sana kanisani. Nimekesha, nimepiga simu. Nikampigia simu kumuuliza anaendeleaje, akaniambia yuko kwenye maombi na nini na nini. Nikamwambia sikiliza, umekuja hapa lakini kuna kitu umekikosea na kuna vitu ambavyo vimesababisha nijue kwamba umekosa wewe. Kuna mtu fulani nilikukataza usiambatane, unaendelea naye? Akasema ni kweli. Akataka kujichenga. Nikamwambia marufuku, nimekuambia huyo mtu ataiharibu huduma yako. Umeitwa vizuri, lakini hiyo kasampuli ya mtu, hawa watu na nimeshakutana nao kwenye huduma. Mimi kama nikutapeliwa nishatapeliwa, najua. Kama nikutana na watu wezi na wanaitwa watumishi, najua. Hivyo huyo mtu nimeshakuonya, wala sio mtu wa Mungu. Hiyo huduma sio ya kimungu, acha. Nikamuonya kabisa. Baadaye sasa akawa amejirudi. Baada ya kujirudi ndio akaanza kuniambia alikuwa amepanga kujiua au aondoke wa kanisa, wasijue ameenda wapi. Alipomaliza kutubu nikamwambia nenda uliambie kanisa makosa uliyoyafanya, kwa sababu mtu huyo ametapeli mpaka kanisa na sadaka za kanisa alitapeli. Kwa nini mtoto alimgomea? Alimgomea kwa sababu alihisi uwepo wa gizani. Hamjanielewa, hamjanielewa, hamjanielewa. Alisikia hizi ni nguvu za giza zimemzunguka. Siwezi kukaa kwenye mikono ya nguvu za giza. Yaani zimeshamzunguka kiwango kimpa mtoto anakataa. Wewe mnajua haya mambo. Na hata wewe ukienda mahali ukapewa mtoto mdogo akapiga kelele kama anakufa, jitathmini vizuri. Hapo najua kuna watu tayari. Kwani wewe una nini mikononi mwako na kwenye uso wako? Anaona nini mtoto kwenye uso wako? Utaniambia ni hulka za watoto. Nikwambie hakuna hulka. Miezi 6 hakuna dhambi wala DNA ya dhambi. Dhambi huwa inafika wakati ameanza kuitendea kazi. Lakini hapo yuko safi na anaweza akagundua mtu akiwa katika uharibifu na mkamsaidia. Nikamwambia pastor, unaelewa? Nikamwambia kuanzia sasa nikikuonya kitu usipite huku. Maana umeelewa kwenye huduma hii, pita hapa. Na huyo mtu achana naye. Alibidi akiri mbele ya kanisa kwa sababu hilo kanisa lilikuwa limeshaharibiwa. Wamechanga vyombo, mtu akadanganya atawaletea vyombo, wakampa pesa. Tena wakatuma, tena wakatuma. Zikaliwa zote mpaka leo kanisa halina vyombo. Angalia. Alafu unakuja kuniambia Bwana Yesu, Bwana Yesu wapi? Unakosea vitu vingine unaonekana tu. Na kwa mifano iliyo hai. Angalia sana hazina uliobeba ni aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unavutana na mume wako siku nyingi kwa sababu hazina iliyo ndani yako ni mbaya, mnavutana mpaka Yesu anarudi. Ni kazi rahisi, ingia kwenye maombi. Mwambie Mungu, niwekee hazina iliyo njema. Roho iliyo njema. Kuwe na amani kwenye nyumba yangu, kwa watoto wangu na familia na ukoo. Si nimeeleweka kweli? Mstari wa ngapi tunafika? 36 eti?
Mstari wa 35 hatujamaliza. And